Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa yote ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia, tuendelee kumsadiki. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Tutasoma sura 44, 21 hadi 26. Mwenyezi Mungu asema hivi: Ewe taifa la Yakobo, kumbuka. Naam, kumbuka ewe Israeli. Wewe ni mtumishi wangu. Nilikuumba ili uwe mtumishi wangu. Nami kamwe sitakusahau. Nimeyafagilia mbali makosa yako kama wingu. Nimezifanya dhambi zako zitoweke kama ukungu. Rudi kwangu, maana mimi nimekukomboa. Imbeni kwa furaha, enyi mbingu, kwa sababu ya hayo aliyotenda Mwenyezi Mungu. Pazeni sauti, enyi vilindi vya dunia. Imbeni kwa furaha, enyi milima. Enyi misitu na miti yote iliyomo, imbeni. Maana Mwenyezi Mungu amewakomboa wazawa wa Yakobo, naye atatukuka katika nchi ya Israeli. Mwenyezi Mungu mkombozi wako, aliyekuumba tangu tumboni mwa mama asema, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyeumba vitu vyote. Mimi peke yangu nilizitandaza mbingu. Niliumba dunia kwa nguvu yangu mwenyewe. Mimi huzivuruga ishara za watabiri waongo na kuwapumbaza waaguzi. Mimi huyakanusha maneno ya wenye hekima na kufanya ujuzi wao kuwa upumbavu. Lakini huuthibitisha ujumbe wa mtumishi wangu na kukamilisha maaguzi ya wajumbe wangu. Mimi ndimi niuambiaye mji wa Yerusalemu, wewe Yerusalemu utakaliwa tena na watu. Na miji ya Yuda, nyinyi mtajengeka tena, magofu yenu nitayarekebisha tena. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni Mungu hatakusahau. Mungu hatakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kusahauliwa ni kitu kibaya sana. Ukienda mahali watu wanakusahau, mulienda mahali hata kwenye kikundi watu wanakula na ulikuwa umeenda nje kushika simu, kurudi unapata wamekula, wamemaliza, wanasema gai, hata tulikusahau na tushamaliza. Unasema ni sawa tu, hamna shida, umesahauliwa. Lakini siku ya leo Mungu hatakusahau, kwamba Mungu anaenda kukukumbuka. Na unaposikia Mungu hatakusahau ni kwamba Mungu atasimama na wewe katika mahitaji yako yote.
Mungu anaenda kusimama na wewe kwa wakati wako wa mahitaji. Mungu anaenda kusimama na wewe katika yote ambayo unapitia. Ndio maana tunasema mada yetu ni kwamba Mungu hatakusahau. Sasa unaposikia kwamba Mungu hatakusahau, nitakana haya maneno ya kupe matumaini. Takana haya maneno ya kupe matumaini makubwa kwamba hautasahaulika na Mwenyezi Mungu. Watu wanaweza kusahau, usikie vibaya, lakini Mungu anasema hatakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hatakusahau. Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye ni baba yetu, anaposema hatakusahau, atakutana, namaanisha kwamba yote ambayo unapitia, changamoto zote ambazo unapitia, atakuwa pamoja na wewe, atasimama na wewe, atakutetea, atakupigania, kwa sababu wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa vile tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu, huyu Mungu hata kusahau, hata nisahau, hata tusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hata tusahau, kwa sababu sisi ni taifa lake. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe taifa la Yakobo, kumbuka, naam, kumbuka ewe Israeli, wewe ni mtumishi wangu, nilikuumba ili uwe mtumishi wangu, nami kamwe sitakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuumba wewe mwana Padre Pio uwe mtumishi wake, na kwa vile alikuumba uwe mtumishi wake, anasema hatakusahau. Tumeumbwa, Mungu ametuumba ili tumtumikie. Mungu ametuumba ili tumtumikie, mimi na wewe, ili tuwe watumishi wake. Unapokuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu, pia inamaanisha maagizo, inafaa upokee maagizo kutoka kwa mkubwa wako. Na mkubwa wako ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na kwa vile mimi na wewe tu watumishi wake Mwenyezi Mungu, anatuhakikishia kwamba hatatusahau. Hatatusahau. Mungu anasema hatatusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Hatakusahau. Kama Mungu hatakusahau, sasa unaogopa nini? Kwa sababu Mungu ndio muumba wa kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Amesema hatakusahau. Kwa vile hatakusahau, atakutana na mahitaji yako, atakutana na yote ambayo unaomba kutoka kwake. Hatakusahau. Wewe baki kuwa mtumishi wake, tenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na mtaona vile somo litaendelea. Wewe kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu, tenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na Mungu hatakusahau. Wana Padre Pio, kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu na Mungu hatakusahau. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu hatakusahau. Sasa ona, anasema hivi, nimeyafagilia mbali makosa yako kama wingu, nimezifanya dhambi zako zitoweke kama ukungu. Rudi kwangu, maana mimi nimekukomboa. Sasa jambo la kwanza ambalo linaonyesha vizuri hapa kwamba Mungu hatakusahau ni kwamba amefuta makosa yako. Amefagilia mbali makosa yako. Ujue makosa au dhambi zinaharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Sasa unapoona Mungu ameanza kwa kusema kwamba nimefagilia mbali makosa yako, nimefuta makosa yako, inamaanisha anataka uhusiano mzuri uwe kati yako na yeye. Hataki kitu hapa katikati ya kuzuia uhusiano wetu na yeye. Mungu anataka tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Ndio maana amefagilia mbali makosa na dhambi zetu, kwa sababu sisi ni watumishi wake. Zitoweke kabisa. Rudi kwangu, maana mimi nimekukomboa. Mwana Padre Pio, usipotelee nje. Usipotelee nje kwa kisingizio cha dhambi. Kuja, kuna sakramenti ya kitubio. Kuja, Mungu anasema tayari amekuondolea dhambi. Turudi kwake, tujenge uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Tujenge uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujenge uhusiano mzuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Imbeni kwa furaha enyi mbingu, kwa sababu ya hayo aliyotenda Mwenyezi Mungu. Hayo ambayo Mungu ametenda katika maisha yangu, maisha yako, maisha yetu ni makubwa. Kama sio mkono wa Mungu haingetendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia vitu kadhaa katika maisha yako ambavyo vimetendeka, vilimkarimu mkono wa Mungu. Kama sio Mwenyezi Mungu kuingilia kati, haingetendeka. Kwa sababu ya hilo jambo, imba kwa furaha, mshukuru Mungu. Kama sio mkono wa Mungu, haungekuwa unaishi hata saizi. Maadui wangekuwa wamekumaliza. Yale yote ambayo walikuwa wamekupangia yangekuwa ishatendeka na ungekuwa mtu bure sana. Pengine hata ungekuwa umekufa. Haungekuwa unasikiza hata mahubiri saizi. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu, kwa sababu imemkarimu Mungu mkono wake, mambo makubwa yakatendeka katika maisha yako. Uponyaji mkubwa ukatendeka kwako, familia yako ikakombolewa, maadui wakanyamazishwa, ratiba zao mbaya zikasambaratishwa. Kwa hivyo tuimbe kwa furaha kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tuimbe kwa furaha kwa sababu Mungu yuko upande wetu na anatenda. Mungu yuko upande wetu na anafanya nini? Na anatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na anatenda.
Tuimbe kwa furaha. Ni maana Mwenyezi Mungu amewakomboa wazao wa Yakobo, naye atatukuka katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo Mungu ametenda mambo mengi makubwa katika maisha yetu. Ni lazima tu tuimbe kwa furaha. Jamani, angalia katika maisha yako. Kuna jambo fulani ambalo kama sio Mungu, kama sio Mungu, ungekuwa unaumia. Kama sio Mungu, ungekuwa mahali pabaya. Kama sio Mungu, hilo jambo halingetendeka jinsi lilivyotendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi lilivyotendeka. Kama sio Mungu. Hata mimi niko na yangu, najua kama sio Mungu singeweza. Kama sio Mungu hungeweza. Kama sio Mungu hatungeweza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposema Mungu hatusemi tu vitu za kawaida kawaida. Unajua wakati mwingine watu wanacheza na Mungu. Cheza na Mungu na kumdhihaki Mungu sijui na nini. Mungu sio mtu wa kuchezea. Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Tukumbuke sisi ndio tunamhitaji Mungu. Hauwezi ukasema, oh, Mungu bila mimi hautakuwa Mungu. Hapana. Mungu atabaki kuwa Mungu. Umkubali Mungu, umkatae Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu hakui Mungu kwa sababu yako. Hapana. Ati wewe ndio unamfanya akuwe Mungu. Mungu ni Mungu. Sijui kama naeleweka. Mungu ni Mungu. Na wakati mwingine mtu anasema sitaomba tena. Huyo Mungu akae. Oh, Mungu hayuko. Oh, nini? Hazibadilishi chochote. Tunawaambia hazibadilishi. Uende kanisani, usiende kanisani, umtukane Mungu, usitukane Mungu, haibadilishi chochote. Ujue kwamba Mungu yuko na siku itafika utajua ulikuwa unakosea. Utajua kuna muumba wa mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu mkombozi wako aliyekuumba tangu tumboni mwa mama asema. Yaani yule ambaye alianzisha maisha yako anasema hivi. Yule ambaye alifanya uanze kukuweko anasema hivi: mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyeumba vitu vyote. Mimi peke yangu nilizitandaza mbingu. Niliumba dunia kwa nguvu yangu mwenyewe. Mungu anasema aliumba dunia kwa nguvu zake mwenyewe, hakusaidiwa na mtu. Hakusaidiwa na nani? Na mtu.
Hakusaidiwa na mtu. Mungu anataka ujue yeye ndio kila kitu. Na kama yeye ndio alianzisha maisha yako, na maanisha anaweza ikomesha, anaweza isimamisha. Ni yeye tu mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Ni mimi peke yangu nilizitandaza mbingu, niliumba dunia kwa nguvu yangu mwenyewe. Sasa wewe ni kitu kidogo, alikuanzisha, unabeba kiburi, unafanya nini? Acha kiburi. Wewe ni kuambia Mungu, Mungu na kutumainia, Mungu usinisahau. Ndio maana nimesema siku ya leo, Mungu hatakusahau. Kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake, na pia kwa sababu wewe unamtumainia, unakuja kwake, umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba msikize hapa huu mstari wa 25 unavyosema, ndio ujue Mungu hatakusahau. Amina, ndio ujue Mungu hatakusahau. Mimi huzivuruga ishara za watabiri wa uongo na kuwapumbaza waaguzi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna waganga wengi, wachawi wengi, warogi, wapiga ramli, watu wengi ambao hufanya vitu vibaya juu ya maisha yako ili uharibike, ili usisonge mbele, ili usipige hatua. Yaani Mungu anatangaza siku ya leo mwenyewe kwamba yeye huvuruga ishara zao, huvuruga mambo yao, huvuruga ratiba zao. Mwenyezi Mungu huvuruga ratiba za wachawi. Mambo mengi ambayo wanapanga juu ya maisha yako, Mungu huyavuruga mipango zao zote, vitu zao zote, ili kufanya maisha yako yasimame, ili kufanya maisha yako yasiendelee mbele. Yote ambayo wanafanya juu yako, Mungu huyavuruga. Na tunatangaza siku ya leo, chochote cha kichawi, cha kiuganga ambacho kimefanywa juu yako ili maisha yako ikwame, ili familia yako ikwame, tunazivuruga siku ya leo, kwa sababu Mungu amesema hata tusahau, na ni yeye ambaye anafanya hii kazi. Mahali popote mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiza mahubiri amefanywa kitu kibaya na hawa wachawi na hawa wapiga ramli na watu wa kutumia nguvu za giza, majini, tunawakusanya wote, Mungu na akawavuruge na pia na kuwapumbaza, akawapumbaza kabisa waaguzi. Kupumbazwa na kufanya na kuwa mjinga, na wakaa wajinga kabisa. Sisi tunataka Mungu, sisi tunataka kazi ya Mungu, sisi ni watu ambao wanamtumainia na kumtegemea Mungu, sio hizi vitu zingine mbaya mbaya. Kwa hivyo hawa watu wote ambao hawataki kumtegemea Mungu, wanategemea vitu zao, Mungu anawavuruga, Mungu anawaconfuse, Mungu anawapumbaza na awapumbaza kabisa, hawatatufanya chochote. Ndio maana nimesema Mungu hata kusahau. Amekukumbuka, hata kusahau, amekukumbuka. Ndio maana hata wakifanya chochote juu ya maisha yako, mwenyewe anazicancel.
Mwenyewe atazifanya nini? Atazicancel. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe atazicancel. Sasa tusio na uoga, tusiogope mahali popote. Je, unajua hao watu wamefanya vitu vingi juu yetu? Enda mahali pako pa kazi, wako wamejichanganya hapo. Kwenye plot wako, kazini kwako, kwa biashara, kwa mashamba wako, wako na hizi nguvu. Sasa ni lazima tumtegemee Mungu ili Mungu akavuruge hizi vitu zao, akawachanganye, akawapumbaze, wasitufanye chochote. Kazi zao za kishetani isiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Isiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Wasije kuzuia maendeleo yetu. Wasije kukwamisha maisha yetu. Wasije wakafanya maisha yetu isimame mahali popote. Hilo tunakataa. Hilo tunakataa. Mungu yuko. Inamaanisha Mungu hajatusahau. Sababu nimewaambia hawa watu tunaishi nao wangekuwa wametumaliza kitambo. Vitu ambazo wanafanya juu ya maisha yetu ni vibaya na ni vikubwa vibaya. Ni Mungu tu. Wana Padre Pio, ni Mungu tu anatulinda. Ni Mungu tu anatulinda sisi. Hawa watu hufanya mambo mabaya juu ya maisha yetu. Mungu anasema, mimi huyakanusha maneno ya wenye hekima na kufanya ujuzi wao kuwa upumbavu. Mungu anakanusha. Ujua wachawi na washirikina wanajifanya wako na hekima kubwa. Mungu anakanusha. Wakisema kitu kibaya kifanyike kwako, Mungu anakanusha hicho kitu. Sasa ushindi uko upande wetu. Amina. Ushindi uko upande wetu. Wana Padre Pio, tusiogope hata kidogo. Tusiwe na uoga. Mimi sitaogopa tena Mungu, kwa sababu Mungu hatanisahau na amesema mwenyewe anaenda kuwavuruga, anaenda kukanusha. Kuna watu wengi hawalali kwa sababu yako. Wanataka uumie, wanataka wakunyamazishe, wanataka wakuzime, wanataka usiendelee, wanataka wakuvuruge, wanataka wazime kazi yako, wanataka wavuruge watoto wako, wanataka wavuruge afya yako, wanapanda vitu kwako. Yaani siku ya leo tunakanusha. Siku ya leo Mungu ana cancel kila kitu. Mwenyewe anashughulika. Jamani, kama Mungu anashughulika, mbona unajipa wasiwasi? Kama Mungu anashughulika, mbona unajisumbua? Tulia. Tulia uone mkono wa Mungu. Tulia uone jinsi Mungu anavyokutetea. Tulia uone vile Mungu anakupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tulia uone vile Mungu anafanya nini? Anakupigania. Kwa hivyo Mungu anatupigania sisi wote. Kwa hivyo Mungu anatupigania mimi na wewe. Kwa hivyo Mungu anatupigania katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiogope, hajatusahau. Mungu yuko kazini na anafanya kazi yake.
Mungu hufanya ujuzi wao kuwa upumbavu. Yaani shukuru Mungu. Mungu hufanya ujuzi wao kuwa nini? Upumbavu. Hauendi mahali popote. Mungu hufanya ujuzi wao kuwa nini? Upumbavu. Chochote ambacho wanafanya, wakifikiria wamefanya kile cha juu sana, kinakaa kama ujinga, kwa sababu Mungu ameingilia kati na anaweka mambo sawa. Amina. Lakini hudhibitisha ujumbe wa mtumishi wangu. Yaani yale ambaye Mungu mwenyewe anakusimika, kwa sababu wewe ni mtumishi wake, anakudhibitisha kile ambacho unasema kinakuwa. Na hukamilisha maaguzi ya wajumbe wangu. Yaani wewe sasa unasimama kama nabii, ukisema inatendeka, ukisema inafanyika. Jamani, ni neema kubwa ambayo Mungu ametujalia sisi kama wana Padre Pio, sisi kama watumishi. Hata tusahau, atatutetea, atanyamazisha hao wengine, atatuondolea dhambi, ataweka mahusiano yetu mazuri na yeye, lakini pia anakusimika kama mtumishi wake. Na kama wewe ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, Mungu akikusimika kama mtumishi, neno lako linalosema linakuwa. Ukisema naachilia fire kwa wachawi, wanapata fire. Ukisema jua lisimame, litasimama. Ukisema hivi hivi na hivi, litafanyika. Kwa sababu Mungu amekudhibitisha, amekusimika, ni wewe mtumishi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiogope, tuwe na amani, tuwe na upendo, tumtumainie Mungu, tuendelee kujenga uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Tukijenga uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu vizuri, mambo mengine yote yataenda vizuri. Wachawi na waguzi na wanini hawatatufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa wanapadri Pio wote. Dakika hii naanza kuachilia fire. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia na damu takatifu Yesu Kristo, naachilia na nguvu zake Mwenyezi Mungu, naachilia moto kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naanza kuharibu nguvu za giza, naanza kuharibu na kuchoma nguvu za kiuchawi, chochote ambacho hakitoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, vitu ambazo zinafuatilia watoto wake Mwenyezi Mungu, naanza kuziharibu zote katika jina takatifu la Kristo, kwamba hazina mamlaka juu yetu, hazina mamlaka kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Mungu, ni wewe ambaye ulituumba na ukatuita na ukatuondolea na dhambi na ukaimarisha uhusiano wetu na wewe. Tunaomba ukasimame na sisi, naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Tunavuruga na kuharibu kule ambako wachawi na washirikina, wapiga ramli, watu ambao wanainuka na nguvu za giza kutaka kusambaratisha maisha yetu, kutaka kufanya maisha yetu kuwe magumu, tunaanza kucancel kabisa, tunaanza kuharibu kila kitu. Ninaharibu hiyo ratiba yao, ninaharibu mipango zao zote, naachilia tu mipango za Mungu juu ya maisha yetu. Chochote ambacho hawa watu wanainua katika maisha yetu ili kutuzima, ili kutunyamazisha, ili kumkejeli Mwenyezi Mungu, tunavuruga. Mungu amesema zinaenda kuwa kama upumbavu, tunazipumbaza zote in the mighty name of Jesus. Hawatakuwa na mamlaka kwetu, hawana mamlaka juu ya maisha yetu. Njia zetu zinafunguka, njia zinafunguka in the mighty name of Jesus. Mungu, siku ya leo unatusimika kama watumishi wako. Unapotusimika kama watumishi wako, tuko tayari kukufanyia kazi, tuko tayari kufanya kazi yako. Tunaomba ukatutumie, tunaomba ukatutumie, Tuthibitishe. Tunapotamuka neno lako, tunapotamuka kazi yako, chochote ambacho tunatamuka kiweze kuwa, kiweze kutendeka. Tukiekea wagonjwa mikono wakapone, tukikemea na kufukuza na kuharibu nguvu za giza, mapepo na vishetani, na vikaondoke. Watu wa Mungu wakawe huru. Sisi taifa la Mungu tukawe huru. Sisi ni watumishi wako Mwenyezi Mungu, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Tunaomba uendelee kutenda. Uendelee kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tunakataa mambo mabaya, tunakataa giza, tunakataa ratiba za kishetani, tunakataa mipango zote za kishetani. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho wako Mwenyezi Mungu, tembea na moto wako, tembea ukisambaratisha vitu vibaya. Malaika wa vita, Mungu katutumia malaika wa vita kule kutoka mbinguni, wakasimame na sisi. Mtakatifu Mikaeli akasimame na sisi, akatutetea na kutupigania katika maisha, ili watu wasitusumbue, watu wasije kutuchezea. Sisi ni taifa lako, sisi ni watoto wako. Mungu ututetee na utupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Damu ya uponyaji wake Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi katika maisha yetu. Na achilia uponyaji, na achilia ushindi, na achilia kazi, na achilia ulinzi. Mungu atulinde na atukinge na mabaya yote shetani. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ulinzi mkubwa kutoka kwa Mungu, na pia tuombee Mungu aendelee kutukumbuka katika kila hali zetu za maisha. Mama Bikira Maria aendelee tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda kweli. Mungu hatatusahau. Tumsifu Yesu Kristo.